Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV. Karibu tena kwa mada yetu ya leo inayosema jinsi ya kupata ujauzito au jinsi ya kumpa mwanamke ujauzito haraka. Ni mara nyingi watu wamekuwa wakivunjika moyo wakiwa wakifikiria ni kwamba hawataweza kutimiza mipango yao ambayo walikuwa wamepanga, lakini kwa kusikiliza na kwa kutazama kuvuka pale ambapo ulikuwa. Nimekupatia njia kadhaa ambazo zitakupa mwongozo ni namna gani utaweza kuipata sasa au kumpa huyo mpendaye hiyo mimba haraka. Njia ya kwanza imfaayo mwanamke ili aweze kupata mimba haraka ni lazima kujitoa kwenye uzazi wa mpango. Ni lazima ujitoe miezi kadhaa kabla kipindi hakijafika wakati wa kutafuta mtoto. Ni lazima ujitoe mapema kwa kuwa ukijitoa kwenye uzazi wa mpango huchukua miezi kadhaa kuufanya mwili kurudi katika hali yake. Kumbuka, uzazi wa mpango husogeza mipangilio ya mwili kiujumla. Kwa hiyo unavyokuwa unapanga kwamba mwakani utapata mtoto, kabla ya mwakani, mwisho wa mwaka uanze mipango ya kujiondoa katika swala la uzazi, ili mwili ujikite katika mzunguko wake wa zamani, mzunguko wake halisi. Ukibaki katika mzunguko ule ule wa zamani, utajikuta swala la kupata mtoto linakuwa gumu na ukahisi umelogwa, umechawiwa, kumbe tu mwenyewe hujatambua kwamba upo katika njia ya uzazi wa mpango. Njia ya pili ni swala zima la mazoezi. Linahusu ndugu zetu hao wanaume, ni kwamba unawishi upate mtoto lakini umeshauriwa ufanye mazoezi. Lakini hayo mazoezi umekuwa ukifanya sijui kwa masaa zaidi, masaa mengi sana, zaidi hata matano. Hiyo inakuwa sio tena mazoezi, hiyo ni adhabu. Hapo ni sawa na kwamba upo jeshini, upo vitani. Kiujumla mazoezi yasizidi masaa 5 kwa wiki, sio unafanya kila siku mazoezi masaa 12. Kiafya hiyo haifai. Na ukiona haupo sahihi kwa mwili wako jinsi ulivyo, hata swala la mazoezi pia ni bora uende sehemu ambapo kuna mtaalamu wa mazoezi ambaye ataangalia jinsi mwili wako ulivyo, akushauri vipi kwa siku ufanye mazoezi kwa muda gani ili uwe salama zaidi. Tukija kwa upande wa ndugu zetu wanawake, wanawake wengi wanapenda kuwa na uzito unaowafaa wao, lakini uzito unaweza kuathiri udhibiti wa homoni na hivyo kuathiri upevushaji wa yai. Yaani wanapenda wawe na mwili mzuri, waonekane wamependeza, wasifiwe. Lakini je, uzito mkubwa ulionao kwenye swala la ujauzito utaendana? Unajikuta haijaenda sawa na lazima iwe tatizo. Njia ya tatu ni kujitahidi kujihadhari na sumu zitokanazo sehemu mbalimbali. Maisha ya sasa watu tumejikuta tukiingia katika dimbwi la kufyonza na kupokea sumu katika kona nyingi sana. Kwa mfano kwenye mboga mboga, kwa wale wenzetu wanaofanya kazi viwandani, wanaofanya kazi za kilimo kupuliza zile dawa, wanaofanyia saluni, wanaofanyia hospitalini kwenye maabara, ama daktari kwa mfano wa meno, na sumu nyinginezo yawezekana hata za kuchafuliwa hewa. Hizo pia kiafya huathiri. Jitathmini unashinda katika mazingira gani, ndipo utambue yawezekana zikakuathiri kiasi gani katika afya yako. Njia ya nne ni kujitahidi kupunguza matumizi ya kahawa, kwani kahawa ikizidi kiafya sio nzuri. Kwa mfano, kwa siku isizidi miligramu 200 hadi 250. Sasa we kahawa unapiga chupa tatu, rafiki yangu, maana yake nini? Mwisho wa siku mwili wako unakuwa si sawa.
Piga kahawa zako wastani kama inavyoshauriwa ili uwe na mwili bora zaidi. Njia ya tano ni kujikinga na magonjwa ya ngono kwa kuilinda afya yako kiujumla na kulinda uzazi wako pia. Kwa mfano, kuna magonjwa mengi ya kingono nadhani kila mmoja anayafahamu, ambayo yamekuwa ni sumu katika swala zima la kukuwezesha kupata mtoto. Kwa mfano, kisonono huharibu uzazi kwa wanawake. Wanaume pia mfumo wao wa uzazi huwa unasumbuliwa sana na huu ugonjwa, kwa sababu utakavyoathiriwa ufumbuzi wote hautapatikanika. Na ndio maana inashauriwa kitaalamu kwamba utakapogundulika kwamba au utakapogundua mwenyewe kwamba una tatizo la magonjwa ya zinaa na una mpango kupata mtoto, kutafuta mtoto miezi ijayo, jitahidi utibu kwanza ili uwe katika afya ya uzazi ambayo ni salama. Njia ya sita ni kuhakikisha mwanaume unatunza mbegu zako katika afya bora kwa kudumisha uzito uliofaa kiafya, kula mlo kamili, kutovaa nguo za ndani zinazobana. Na nguo za ndani hapa, ndugu zanguni, mjitahidi sana. Unakuta mtu unavaa nguo yenye matirio ya nylon, kisha unaishi jijini Dar es Salaam, unaishi jijini Tanga, joto kibao. Mwisho wa siku unafikiri na kukuta kitu gani? Kwenye swala nguo hapa, jitahidi sana nguo zenye matirio ya cotton, yani pamba, itakufaa zaidi. Kutumia muda kidogo kukaa, sio siku nzima umekaa kwenye kiti hapo hapo ubanduki. Jitahidi ukikaa unanyenyuka, unanyosha kidogo mguu, unakaa unanyenyuka, unanyosha kidogo mwili. Kuepuka joto kali sehemu za siri. Hasa ndugu zetu ambao wanadili na masuala ya vyakula, wakina baba ntilie. Inabidi mjitahidi, sio kukaa muda wote kwenye moto. Ukifanya kazi baada ya muda fulani unajitahidi unatoka nje, mwili unapoa kidogo. Sio unakaa kwenye jiko masaa 12, itakuathiri kiafya. Jambo jingine ni kuweka simu zako mfukoni au kompyuta za kupakata karibu na mapaja kabisa, ambazo kwa namna moja lazima zitakaribiana na korodani, itaathiri afya ya uzazi wako. Pia hakikisha ili kuweka afya yako bora unaepuka uvutaji wa tumbaku. Epuka uvutaji wa tumbaku. Bidhaa zote zinazotokana na tumbaku nadhani mnazitambua. Mfanye kuepukana nazo ili kujenga afya. Matumizi ya pombe kupita kiasi nalo limekuwa ni tatizo sugu sana katika jamii yetu. Hakikisha unajaribu kuepuka hayo matatizo, kwani ukiepuka masuala kama hayo niliyokutajia hapa, utakuwa umejenga afya yako imara, hivyo kukurahisishia kupata mtoto haraka. Njia ya saba ni kwa kutumia ovulation prediction kit. Kifaa hiki kitakusaidia kugundua wakati hasa mwanamke ameingua yai, na ndio kipindi ambacho mwanamke ana uwezo wa kushika mimba haraka. Sio napiga tu game, napiga game, napiga game kibubububu. Tafuta namna nzuri ya kutambua kwamba ni muda gani hasa inatakiwa ukamie sasa. Njia ya nane, unaambiwa kwamba usitegemee njia ya kalenda pekee kutabiri uinguaji wako wa yai. Njia hii kwa kiasi fulani huweza kuwasaidia wale wenye mzunguko wa siku 28, lakini haina uhakika wa 100% kwa kuwa wanawake wengi hawaingui siku hiyo ya 14 ya mzunguko wa hedhi. Hivyo kuwa makini na kalenda pale ambapo unapoamua kuitegemea. Njia ya tisa, unapotaka kupata mimba au kumpa mtu mimba haraka, tendo la ndoa liwe kitu enjoyable na siwe mnaamua kukamia kwa nguvu zote kwa ajili ya kupata mtoto. Kuwa enjoyable Kutawafanya msiwe na stress. Sio kila mnaposhiriki mnawaza kwamba inabidi mpate mtoto. Hiyo itawapa shida na inaweza ikawapelekea mkachukue muda mrefu sana kumpata huyo mtoto. Fanyeni kwa kuenjoy, fanyeni kwa utaratibu maalum, fanyeni kwa kufuraha, pasipo huzuni yoyote, pasipo kuwaza kwamba mmechelewa. Kuna watu wengine unakuta wameshiriki katika ndoa yao kwa miaka mingi sana, wameanza hadi kuvunjika moyo. Haikupasi uwaze hivyo. Amini ya kwamba nawe pia utampata mtoto kama wengine ambavyo wamepata. Njia ya 10 ni kujua ni staili gani itatumika katika kufanya mapenzi itakaosaidia mbegu za kiume zikae muda mrefu ukeni. Hakikisha mwanaume anakaa juu na mwanamke chini, kwani mwanamke akikaa juu mbegu zaweza mwagika. Wataalamu wanasema due to gravity force. Unapoamua kupata mtoto, zile staili za mbwembwe unajaribu kidogo kuziacha. Hapo ina maana ule mlalo wa kawaida, kwa jina jingine kifo cha mende, yaweza ikafaa zaidi. Njia ya 11 ni lazima uzingatie mafuta ambayo unatumia wakati wa tendo la ndoa. Kuna mafuta mengine hayafai kabisa, lakini watu hutumia. Ni bora usitumie mafuta yoyote kama una elimu kuhusiana na vilainishi, ama pata ushauri toka kwa daktari. Kuna watu wana mtindo wa kuigaiga, akisikia kuna mafuta naye anaenda kubeba mafuta. Sasa wewe ndugu yangu, na bebe oili chafu, mara bodyline, mara si losheni gani, mwisho wa siku iathiri sehemu zenu za uzazi. Kama unahitaji kweli mafuta ambayo itakuwa ni kilainishi, hakikisha unapewa ushauri madhubuti na daktari, na sio ushauri ambao akupeana mtaani tu, si mama fulani kaongea, si mzee fulani ni mkongwe. Hakuna cha ukongwe kwenye masuala ya afya. Tafuta wataalamu ambao unajua wanatambulika, sio tena wataalamu wa vichochoroni huko. Njia ya 12 unashauriwa ni kwamba fanyeni tendo la ndoa na msisubiri siku ya yai kupevushwa. Hii mbinu inatumika kwa wale tu ambao mara kadhaa walikuwa wakisubiria yai na mambo hayaendi vizuri. Kama mara kadhaa ulijaribu kutegemea upevushaji wa yai na mambo hayakuwa sawa, ujanja mwingine nitumia huu, usiendelee kutegemea upevushaji wa yai tu siku zikienda, hapana. Hebu fanya pasipo kufata ratiba kamili. Jitahidi iwe mara nyingi, hata kila baada ya siku 2, kwani itasaidia kuliko mara chache kusubiri kupevushwa. Kama mjuavyo, bidii inahitajika pia. Njia ya mwisho kabisa ambayo sitaacha kukushauri ni kwamba, ambayo ndo njia ya 13, inakwambia jaribu kumwona mtaalamu wa afya kama wewe, kwa mbinu nilizokupa, kama wewe una umri chini ya miaka 35, ukishughulika ndani ya mwaka mmoja waweza kwenda kumwona daktari. Na kwa ambao wana miaka juu ya 35, jitahidi ukishughulika kitandani muda wa miezi 6, jaribu kumwona daktari kwa msaada zaidi. Jambo kubwa ambalo nitakiwa ulipate ni kwamba unapofanya jitihada hizi, hakikisha pia kumuomba Mungu wako, kwani kumbuka ya kwamba watu wote wamepewa zawadi ya watoto kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu mwenye uwezo binafsi wa kujipatia mtoto yeye mwenyewe, hata uwe mtaalamu vipi, lakini kama hujapewa zawadi huwezi ukapewa. Kwa amini nawe pia utapewa. Kingine, yawezekana ukajiona wewe ni tasa, kumbe wakati wako tu hujafika. Kumbuka ni mitume wangapi walikuwa wakicheleweshwa kupata watoto, lakini mwisho wa siku walipata hao watoto. Sasa wewe iweje uvunjike moyo haraka hivyo kwa kufikiria kwamba hutapata watoto? Hapo utakuwa unakosea. Wewe vuta subira, ukimwomba Mungu wako, na kama kuna nguvu zozote zinazozuia usipate, utapata tu. Amina.
Nakushukuru sana kwa kutazama na kwa kusikiliza somo letu la leo. Naomba usikose tena kwa somo jingine. Hakikisha kabla hujaondoka ulike, ucomment na kusubscribe chaneli yetu ya Smart Brain TV. Asanteni sana.